Ofisi ya mke wa Rais Rachel Ruto imezindua mpango wa lishe bora kupitia utoaji wa maziwa kwa watoto wa shule kama sehemu ya mpango wa kuboresha afya na kuongeza nguvu kwa watoto ili waweze kuendelea na masomo yao shuleni bila changamoto zozote. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kachororoni, eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi, Bi Rachel Ruto amesema mpango huo wa Feed One End Hunger ambao umefanikishwa kwa ushirikiano na bodi ya maziwa nchini KDB na muungano wa ushirika wa maziwa Meru utadhibiti utapiamlo kwa watoto.
Mbunge, tusaidiane na Mama Taifa kuwapa wanafunzi hawa maziwa. Huu ni mpango wa Mama Taifa, mpango wa kuhakikisha kwamba watoto shuleni wanapata lishe bora.
Each one of us plays a crucial role in enhancing the well-being of the students, and together I am confident that we will achieve remarkable outcomes because a packet of milk is power in a child's hand. Let this project serve not merely as a proof of concept, but as the blueprint for every primary school across Kenya, ensuring that no child's potential is limited by empty bellies.
Katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo nchini Jonathan Mueke ameupongeza mpango huo akiutaja kama hatua muhimu ya kufanikisha elimu shuleni.
Today we celebrate the inclusion of two schools in Ganze constituency, Gandini Primary School with 573 learners and Kachororoni Primary School with 712 learners, bringing the total number of beneficiaries to 1,285 school-going children. Let this launch mark the beginning of a movement, a movement where every child, regardless of where they are born, has access to the nutrition they need to thrive. Together, let us feed one and end hunger.
Akizungumzia mpango huo pia, mkurugenzi wa kampuni ya maziwa ya Mount Kenya Kenneth Gitonga ametoa wito wa ushirikiano ili kufanikisha kama ulivyokuwa umekusudiwa.
Tuliona hii kazi ni vizuri unafanya, na tukasema tutoke mpaka Meru tukuje hapa Kilifi tusaidie watoto wa Kilifi. Tusiachie hii kazi ya kupatia watoto maziwa na chakula Mama Taifa peke yake. Wacha kila mtu tushikane, tujaribu kumsaidia, na sana sana mheshimiwa wetu pale bungeni, oneni vile mnaweza support First Lady ndio hii programu yake iende national, iende shule zote.
Naye naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Chibule amesema tangu kuzinduliwa kwa mpango wa lishe shuleni kaunti ya Kilifi, wanafunzi wengi wamekuwa wakijiunga na shule mbalimbali ikilinganishwa na miaka ya nyuma kabla ya kuanzishwa kwa mpango huo, na kuahidi kushirikiana na ofisi ya mke wa rais Rachel Ruto katika kuhakikisha unafanikishwa vilivyo.
Tunajua ya kwamba mtoto yoyote hawezi kushika darasani ikiwa tumbo lake lina njaa. Katika county governments sisi tunawezesha shule za chekechea na vocational training. Niseme ya kwamba kupitia gavana wetu alipoingia tu tuliweza kupata enrollment kubwa zaidi, around 60,000 students who enrolled. Maanake tulianzisha feeding program, tunawapatia uji ulio na mbegu tatu ili kuangalia nutrition yake.
Hata hivyo, mbunge wa Ganze kaunti ya Kilifi Kenneth Tungule ametoa wito kwa Rais William Samoei Ruto kujenga barabara ya Kilifi Ganze Bamba ili kuimarisha shughuli za uchukuzi eneo hilo.
Kama mnavyojua, hiyo barabara ilikuwa imepewa contractor, lakini contractor kwa sababu alikuwa halipwi, alifanya kazi kidogo halafu akakimbia. Kwa karibu miaka 2 hiyo barabara imebaki vibaya sana, na mimi kama mbunge wenu nimesukuma pale inawezekana. Ilikuwa ndio wimbo wangu kila mahali nikikutana na Mheshimiwa William Ruto namwambia kuhusu hii barabara.
Kauli ambayo imeungwa mkono na mwakilishi wa kike kwenye kaunti ya Kilifi Gertrude Mbeyu, ambaye amesema eneo bunge la Ganze lina rasilimali nyingi na huenda Ganze ikawa eneo tajiri zaidi nchini iwapo rasilimali hizo zitatumika ipasavyo, na kuipongeza serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Utalii nchini kwa kutoa kima cha shilingi milioni 60 za kuwafidia wakazi wa kaunti ya Kilifi walioathiriwa na wanyamapori.
Hii Ganze is the richest sub-county in Kilifi. Wasikudanganye ati we are leading from behind, we are leading from the front. Yale madini yako ndani ya Ganze, untapped minerals tuko nazo hapa ndani ya Ganze. Belt ya titanium iko hapa, kuna belt ya gold hapa ndani ya Ganze, tuna magnesium kule Mwahera.
Madini zote ziko ndani ya Ganze na si pahali kwengine ndani ya Kilifi hii. Wale waliathiriwa familia zao wakapoteza watu wao kwa sababu ya wanyama pori, waliuawa kitambo 11 years ago, wameweza kulipwa fidia jana ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto. Kila familia pale imepata zaidi ya 2.5 million jana. Tukiwa na county commissioner na hawa viongozi unaoona hapa, tulipeana check za over 60 million.
Nikiripotia Coco FM kutoka hapa shule ya msingi ya Kachororoni, eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladha ya Pwani.